Miujiza ilikuwa imetendeka.
Syama syithiwe si.
Verse 1
Samueli wa mbee kilungu cha 16 mstari wa mbee.
inasemaje?
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli?
Now the Lord is saying to Samuel, how long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill your own with the oil and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons. And Samuel said, how can I go if Saul hears it? He will kill me. But the Lord said, take an ephah with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Verse 3. Then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall anoint for me the one I will name to you.
Samueli wa mbee 16 mstari wa mbee.
Inasemaje mami?
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Apostle Edwina,
hata lini utamlilia Sauli?
hata nini mtalilia watu hawawezi wakawasaidia? For how long you are going to cry for your enemies?
Ikiwa mimi nimemkataa,
And I, the Lord God, have rejected him.
asiwamiliki Israeli.
Jina la Yesu lipewe sifa. And number one, hapa kuna uongozi umekataliwa. Number one, prophecy ndio leo anauliza kanisa, mtalilia Sauli mpaka lini? Na mimi Mungu nimemkataa.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
It came a certain point unahitajiki kusimama kama mwokozi na unatembea. Inahitaji wakati unafika unasema enough is enough. Ukasema mabeba none tema kakueleka, mabeba Saulo none tema kakueleka. Enga ya Saulo muwikendi enanga ino muleile kanisa. Ninakuja tu niongee neno moja kwako ya kwamba kuna Sauli amekuwa akipigana na maisha yako. Kuna Sauli amefinyilia nyumba yako na umekuwa ukiogopa. Waikulia nisema na Saulo alikienzi nisema na Saulo ambaye nimekuja kukwambia kuna mtu anaweza akaachilia mafuta ikanyamazisha Sauli. Kuna mtu anaweza akaachilia mafuta na Sauli akazibwa mdomo. Na Jumapili tulikuwa mahali hapa na Mungu akasema ya kwamba wakati walipomwachilia Danieli, makanywa ya simba yalinyamazishwa, yakafungwa. Mungu na afunge makanywa ya Sauli. Ikila Saulo wendeta kiki mtete nako akikila na basi wako enokokuye minayote ya Saulo nedikiemo vya enagaino muleile ina kulia Mungu wanatwatinda tumumite mauta wanatwatinda tumwitite musume eneo ya wamana enaliwa kitumina tumane watu nini ewe Mungu wikalite kimila chako ta Saulo inini ya Mungu wina mauta tumwe akata ya Saulo sani alika okelela kelela. Sikiza nikwambie, aliyekalia kazi ya watoto wako masaa yamefika. Jehova akamuondoe aliyekalia kazi ya mzee wako, masaa yamefika. Aliyekugonga na magonjwa, masaa yamefika. Amkie kiti chako, ninasema amkie kazi yako. Kuna mtu hapa na kesi kotini na imemnyanyasa for so long, masaa yamefika. Waondoke, waondoke, waondoke. Saulo nini yako mwana na kao? Saulo anahitaji mafuta ya pembe, hahitaji mafuta ya kawaida. Every soul sitting under your seat, leo tunamuondoa aliyeingililia nyumba yako, huyo ni Sauli. Mambo ya siatilile mwe Saulo hata na muleile mwe andu mako mando andu mara utimasi unya mubakendi enanye mwe ile mulete emani kama siati wamina kobika ofisi ya wako mauta ni mgonjwa walikatembeleoni ni kweli mauta maiti kila mundu. Maombi moja ninakuombea leo, mafuta yasikukatae, mafuta yasikukatae. Mauta ni maleando eneo na kukuma mako mina mauta.
Sema ikawakubali, inasema ikawakubali. Mafuta ikawakubali, mami, mafuta ikawakubali, mafuta ikawakubali.
Mwĩtĩkĩle.
Am I talking to somebody?
Nenda na mundu.
Simama useme I receive.
Wasa.
Na ukae chini.
Kikala.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ve andu maleiwe na nĩmaendee na ũtongwesya. Ngai asya mũye Saulo mũvaka ĩndĩĩ? Ve andũ ma mũsyĩ mangola na makasi na makuzo wona hata motethya, lakini membura kindu tete chako lakini abu choko noyo ukonangite ukona ta mena ũtethyo wako, kumbe mailiano ũtethyo wako.
Amen.
Mbivilia ĩmbĩa atĩrĩrĩ, ũla wiaa wĩkwatyo wake mũndũnĩ nĩ mũumanĩe, lakini kama tutategemea Jehova, ni Mungu wa lisaa la mwisho, atashuka lisaa la mwisho, atatenda muujiza mpya, atatenda muujiza mpya. Saulo amina kwĩkalĩla kĩvĩla ve project syũngama, ve maũndũ mongama ĩminde ya mũndũ wĩna authority.
Amen. Amen. Amen.
Am I making sense?
Ukunena na mundu.
You are making sense, sema apostle, you are making sense. Jana niliwaambia Bwana Pastor, Bible inasema God heard the prayers of Daniel
Iyo ni syalekilwe. Biblia asianga ile walekilie mboya syake.
na akaachilia ombi na dua lake.
Na alekile mboya syake.
But the Bible says the king of Persia,
Biblia asema musumbi wa Persia
mkuu wa Ujerumi, akakamata maombi yake siku 20.
akwata mboya syake matuku 20.
Pia mboya syote amini osunge watene ni Ngai, lakini Saulo ni wekalilile. Saulo ekipilani vaikindu chendea. Saulo ndwakela tyona mautu auba chundulio chundulio. Nikasamba kelina, nikasamba kaisi. Alama ukima ni maisi cha tundu.